Tendea kazi tumepata. Sasa hapa ni mwendo wa kuingia mtaani tukaendeleza na kazi.
Twakimbiza kazi mpaka wanatuelewa, watufahamu mtaa mzima huyu.
Yeah. Yeah. Si umeelewa? Eh.
Kuelewa. Basi chakue. Chakue chakue. Ndio maana kata chako master.
Chako chako master. Nakuona master.
Master chaku chaku.
Oh, chako chako master.
Master chaku.
Ah we.
Master chakue.
Kweli huyu muhenga huyu.
Mwehenga we.
Eh, wahenga.
Namna mtu peke yake kwa hana msuli wenye mpasuo.
Eh. Ah. Akia Mungu.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, yekabali yao anakinukisha.
Sasa shikamoo.
Osha kuniamkia.
Kaka, hapana.
Osha kuniamkia.
Hapana kaka.
Una heshima sana.
Gadu naye msera mavi, kupukutisha mbele za watu wawazi.
Biashara ilienda sawa.
Wanamwita mtu kazi, vipi achague kazi na yeye ana kazi.
Hii shilingi ngapi?
5,000.
Hii 5,000. Biashara niliokupa inafanana na hii 5,000.
Brother, nimehangaika jua zima lote unaliona hili. Mchana mzima kabisa hakuna mtu nijampata kama mteja. Hapa jioni nimekutana na mzee fulani ambaye ana mvivu nyingi sana, ndio kanipa 5,000.
Na kukupa hii 5,000.
5,000.
Kwa hiyo kile kingola kile kipiga kelele kile makoti yale ndio hii namba 5 au sio? Sasa sikia. Jazia 5,000 hiyo 10,000. Naongea na wewe, jazia 5,000 hiyo 10,000.
Sasa kaka, hapa sina hata tano kabisa tunaielewa. Zaidi ya chikidude hapa. Sina hata tano tena kweli.
Nipe hiyo kofia. Hiyo mimi nafidia wewe, hiyo mimi nafidia hapa. Leta leta leta. Umesikia? Nisikilize vizuri bwana. Biashara zangu nikikupa sitaki uzicheze cheze makida asepa.
Brother, jua lote hili.
Unanisonya mimi? Unanisonya na kuuliza? Sasa sikia basi. Huyo mzee mimi nitajuana naye na kundi lake. Si umemuuliza yule mzee? Si yule mzee umeniambia? Mimi nitajuana naye. Tamalizana naye.
Anamiliki jeshi, mvumbi kitimtimu, jana wameiba kesh, leo wameiba simu. Oya ngadu kudadeki, ichizi mwendazimu, akilenga kwepeshi, ichumvi kati wa ndimu.
Ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo.
Jua linavyowaka jamani.
Jamani, karibuni.
Asante.
Karibu jamani.
Asante.
Asante.
Karibuni my dear, poa vipi?
Tushakaribia.
Karibuni. Mwenyewe najua. Shapoa.
Vipi, niambie. Una mpya gani leo?
Safi mzima. Njoo nipendezeshe.
Yote ya zamani.
Nakwambia he, njoo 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 nikuelekeze.
Vipi bleach unaongeza?
Ah, siongezi.
Nitaishia. Bleach yenyewe hamna sema idea sasa. Shoga yangu.
Ungeongeza na wewe.
Ah,
Mbaili huyu.
Unataka kuongeza?
eh bwana, mimi nataka uniwekeke vijeli kidogo nilambe lambe na
Kama mama.
Sasa vijua ndugu wangu bila kuosha maidia, alafu nywele bleach yenyewe pia hamna ndugu wangu. Itabidi tupige bleach au kwa vitu zioshe.
hayo majukumu yako tena, mimi nachotaka kupendeza.
Kweli bora ungeweka bleach ili ung'eng'e kidogo uiongeze. Unaona ilivyoisha?
Ah bwana, hivi hivi mimi sitaki.
Jamani.
Umeona? Hapo mimi sasa nikwambie. Kwa tuzichane hizi nywele, macho yangu fumue nywele.
Bwana, mimi nataka hivyo hivyo, nataka tu niwekee vijeli nitapendeza.
Udugu wangu, hebu achana naye, njoo nisukage. Mimi ndo nina kazi kubwa, yeye hata hana kazi kubwa huyo. Njoo nisuke, nifumue haraka haraka hapa unisuke.
We dada tulia. Tena tulia kama moja. Naomba njoo nianze mimi. Mimi hapa nikipendeza kuna mtu ambaye anaenda kunisifia, demu wangu umependeza. Haya, ukipendeza na kusifia nani?
Halo, jamani. Basi tuchane kidogo.
Ah, kazi yako.
Keza ndugu wangu.
Chukua kikubwa we, chukua kikubwa.
Unataka mamba kule kwa muogo. Mbona ufanyie show hapa?
Dada, tafuta taulo nyingine. Tumegombana. Tuna ugomvi.
Shoga yako leo kaja na kisilani.
Yaani ana nguvu leo huyu. Jamani, kwani wewe vipi Delina?
Badilisha kitanda.
Wewe si umekuja saluni, mbona bubu wewe?
Shoga yangu. Oya shoga yangu leo kaja na kisilani wenzio huyu.
Una kisirani bwana, njooni mnisuke mimi au naomba kukuchanua nifumue mwenyewe taratibu.
Hela yangu mwenyewe niteswe.
Mwanzo mwenyewe hapo shoga yangu.
Taratibu mwenzangu, taratibu dada, hatuna ugomvi.
Ndugu wangu nywele zinanuka jua. Mbona jua? Jamani.
Hebu nipendezesheni, ni ndio tukaoshe.
Kaoshaje tunaosha hapa.
Taulo.
Taulo. Kwani shida nini my dear? Wewe sogeza hapa kiti uoshe. Fanyeni haraka hivyo mimi mje mnisuke. Kwa hiyo dadako yuko wapi? Ndugu yangu kafa na mama yake. Yuko mwenyewe kuna
Inna lillahi.
Chafu. Chafu na wapi?
Mama Amina, toa taka. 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 Oh, toa taka. Mama Amina, toa taka. Mama Amina. Oh, Mama Amina.
Oya wewe. Naongea na nyinyi hapo. Mimi nasikiliza tu. Eti kilile mwali, kilile mwali, kilile mwali kivika, kilile mwali, kilile mwali. Eti Mama Amina. Nyie mnatukana, alafu wazee wazima mnapita mnatukana tukana. Mama Amina manake.
Cheusi naulizwa.
Naongea na nyinyi. Wewe acha kudeka wewe. Wewe. Wewe usinidekee mimi. Sije kudekewa. Wewe mweusi kama mkaa wewe.
Deke. Ah, mzee usiniongeleshe bwana, wewe ndio umenifunza.
Shut up. Wote chini. Chini!
Eh?
Wote chini. Wote chini nimesema. Wote chini.
Chini.
Alafu nyinyi mnajiona nyinyi ndo wajanja, si ndio? Nyinyi ndo mna akili kuliko hata mimi. Ngadu akili sifuri, sura mama mfalme Masela, mimi sina akili. Wewe. Wewe usinidekee mimi. Wewe naongea na wewe, usinidekee mimi wewe.
Cheusi usideke.
Ah, niache bwana na mzee Chaku. Wewe ndio umesababisha bwana.
Wewe.
Mimi nimechukua mali, nyinyi mmeenda mmegomboa mali kiujanja ujanja, au sio? Wewe umegomboa koti, kofia, puna, umegomboa mavazi yote. Ndio.
Akaniletea mzee Chaku. Mzee Chaku nikachukua kaleta.
Huyo hapo. Huyo hapo.
Eh.
Sasa sikilizeni. Msibishane sana. Laleni kifudifudi.
Wewe lala kifudifudi wewe.
Laleni kifudifudi.
Lala sasa.
Lala!
Sawa.
Sasa sikia. Nisikilizeni vizuri. Hapo nisikilize kwa makini. Wewe sogea mbele hapo. Wewe hapo wakati sogea mbele. Wewe nyanyuka. Alafu wewe. Wewe mbebe. Wewe mbebe huyu. Wewe mbebe huyu nimekwambia.
Wewe njoo nikubebe wewe.
Sasa nibebaje mimi?
Wewe njoo nikubebe.
Nimesema mbebe wewe, mbebe kwanza hapo kwanza.
Nyie, mnaniacha.
Sasa wewe. Oya wewe. Naongea na wewe.
Ndio baba.
Sasa adhabu za wale zote utazimaliza wewe, unanielewa?
Na baba nakula.
Narudia, adhabu za wale pale zote utazimaliza?
Mimi.
Utazimaliza?
Mimi.
Utazimaliza?
Mimi.
Utazimaliza?
Mimi.
Atazimaliza nani?
Mimi.
Atazimaliza nani?
Mimi.
Wewe miguu juu. Juu, miguu juu, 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 miguu yako.
Naika mimi.
Juu. Ah, kichwa mbele. Kichwa mbele. Sura mbele.
Nakalie.
Sura mbele.
Nakalie.
Wewe si unajifahamu mjanja eh?
Mimi sio mjanja.
Wewe mjanja si ndio?
Mimi sio mjanja.
Wewe si ndo mjanja? Sio mjanja? Ah, juu, juu.
Sio mjanja.
Juu, simama juu. Juu.
Nasimama. Nasimama.
Juu, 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 juu. Hapo sikiliza. Sikiliza kabisa hapo nisikilize, sikiliza. Unanisikia vizuri? Umeona huu mtaa?
Nimeona.
Umeona huu mtaa? Hamna kunguru aina yoyote wanakuja kutetea shobo katika mtaa wangu mimi.
Nimeona.
Nye kina nani? Wewe nani? Naongea na wewe. Uta langu mimi Ngadu akili sifuri, sura ya mama mfalme mama sema tembea. Achukua lako tembea. Toka! Waambie na wenzio wote kabisa. Umtaa sio kuja kuchezea chezea makida hao. Kuba babeki.
Wewe Cheusi! Wewe ni mimi.
Haki ya Mungu. Mpemba. Ah, yule jamaa anakuja kutuua haki ya Mungu.
Kabisa. Hafai hata kidogo.
Hivi mzee Chaku yuko wapi?
Mzee Chaku kabakwa sijui katekwa.
La haula, mzee Chaku, hii maskini ya Mungu. Yule mzee atauliwa yule mzee.
Haswa.
Ah, ya Mungu. Ah. Nisikilize baba. Hapa kilichobakia mzazi ni kwenda kupumzika. Twende huko. Tumchapata kijiko. Anza katupata kijiko kimoja cha ubwabwa. Twende baba.
Haya jamani, umeshindaje?
Ah, salama mume wangu, sijui za huko.
Ah, mimi nashukuru Mungu, safari yangu ilikuwa nzuri.
Tunamshukuru Mungu, pole na majukumu.
Misha.
Tabe baba.
Umeshinda salama binti yangu.
Salama tu, sijui wewe.
Kuna nini kule?
Baba. Ndio kama hivyo alivyokuambia mama, nilikuwa naomba nitoke mara moja, naenda kule kule nyumba yetu ya zamani kule. Kuna nini? Kuna vitu nimesahau.
Alafu unajua Nisha wewe. Hivi unaweza kuwa na maarifa makubwa kuliko sisi, sio? Wewe una kitu gani unachokiacha?
Baba, ni vitu vya kike.
Sasa bana, bila kupepesa macho wala kutikisa masikio wala kumuumia mdomo, hapa hatoki mtu tena. Kama una vitu huko, kama una chochote, sahau. Haya ni maisha mapya kabisa tuliyoyaanza. Sitaki tena ukanitibu. Tuelewane, usije ukaharibu kichwa changu. Hapa hatoki mtu, usinyanyue mguu, sikio wala pua. Mama anakwambia
Lakini baba,
hakuna cha lakini. Hayo ndio maamuzi yangu na huo ndio uamuzi wa nyumba hii. Mke wangu, twende ndani.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake, Zungwa Zumai. Bi Fatuma ndo mke wake, Zungwa Zumai. Kitakaona pano pili wake, Zungwa Zumai. Amchanganyi vibao hakuna se, Zungwa Zumai.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Jamani, Chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili, Mpemba na mwenzie Madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje we na buti chini. Oya Cheusi na yanaboa.
Hey, Mwenyezi Mungu we. Yule kijana ataja tu akana baba yangu nilikuwa kuchoka. Ona nimechoka tasema nimebakwa lakini kamwacha salama.
Ah, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtani anajiona kingi, ye kabali yao.
Ngenda. Wewe mie sio ngadu. Mie Mpemba.
Nijua karudi tena.
Yule bwana hatatutoa roho. Hatatuua kabisa.
Cheusi kwa
Hache usishachana naye huko. Kila mtu atakiwa kapita mtaa kwake sasa. Ehe, wewe.
mwanangu. Kanitekenya.
Ehe.
Kanipiga.
Wewe.
Bwana we. Mwili wote si wa kwangu. Unauma.
Kila mtakatwa mia tuko naye. Twamkimbia kule twamia huku tuko naye. We hata tuua yule wewe.
Maana yake kaninyusha, kanifanya hivi, kanichekecha, kanifanya hivi. Huyu ana wazazi au ana wazazi? Huyu anamsamiki sana babake. Afa ninyi kunikimbia vile ndio hapo mzidisha hasira.
Hana baba yule. Muhuni kama yule hata kwa na wazazi we. Hana mzazi hata mmoja.
Kwa nini msirudi kunikombelezea hapo? Kwa nini msirudi? Mimi si babako wewe.
Ala. Mie nilije fanya nini sasa? Eh? Kwanza yule hata tuua si.
Yule jamaa hatari. Kile nakukwenda.
Mie nilikuwa nawaza. Yule mzee matamaliza vipi? Lilisi kama kakubaka. Bana mtu mwingi yule we. Kijana lina mwili. Hukuju kama kontena.
Yule jamaa chini kakonda, siko huku ndo kanenepa. Mimi sio babake, mamake.
Ehe. Ukakimbia na kokoteni lako wewe.
Gari ndio hii.
Ah, ile la maana swala walifanya hapa, fanya swala kubwa na swala la maana. Maana hapa ndo sehemu ya maisha yetu sie. He.
Sasa
Sasa hivi
Ndugu mimi simjui kwa mimi mwanangu wa mwisho na yeye.
Ha yule mtoto yuko toka mtakani kule. Hapa sie kwa kuwa kuachia kitende ya kazi hapa tulalina njaa na muda bado waturuhusu. Hapa sie ni kuingia mtahani tu kwenda kutafuta hela ya kula.
Tuelekee huku, sio huku.
Wapi?
Huku.
Tuelekee huku.
Eh, huku.
Twende.
Endesha.
Niendeshe mie?
Eh, zamu yako.
Eh?
Endesha ile gari.
Eh.
Aya, nishana na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yendo kashapenda mwacha taki asitake. Kijiko cha kukorogea chai, kijiko Mission Town.
Shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Salama za hapa.
Salama bwana.
Na haya mguu wa wapi?
Huu unavyoona huu mguu wa kutoka.
Sawa, Mpemba nimemkuta.
Mpemba hapa hayupo. Mpemba hapa kaama.
Kaama?
Kaama Mpemba.
Kwa hiyo Mpemba kaama bila hata kuniambia. Kaamia wapi?
Yaani unaona huu mguu hapa? Yaani hapa ndo namfuata Mpemba aliko. Maana mimi mwenyewe ameniacha hapa. Wao wamehama, yeye na mzee mimi wameniacha. Kwa hiyo na mimi nafunga safari naondoka huko huko.
Basi sawa, fanya tuongozane wote.
Kwa hiyo tukitoka hapa tunapitia kwenu au tunaondoka moja kwa moja?
Yaani hapo mguu kwenye moja kwa moja kwa Mpemba.
Basi sawa, tuende na mguu wa kwenda huu hapa, lakini shemeji bwana umezidi. Si unajua tena. Mimi napendaga vipipi vipipi.
Uachi. Ah, twende utavipata.
Yaani uninunulie bwana.
Sawa.
Hivyo mwanangu, naomba nikuulize swali. Wewe sio Mpemba, unaongea Kipemba. Kipemba umekitoa wapi? Na wewe Mswahili kama mimi babako, mimi sipendi tabia hiyo, sitaki kuisikia. Ongea kama navyoongea mimi.
Ama kweli je, binadamu mna roho mbaya. Sasa wewe, mimi ninapozungumza yani Kipemba, wewe unaumia wapi au kinakuumiza wapi?
Mimi naumia, sio kabila yako. Kabila yako ongea kama kawaida kama Kiswahili ninavyoongea mimi babako. Hii unaonekana wewe sio Mpemba, unaonekana muongo muongo mwanangu, wewe muongo muongo kweli mwanangu, mbona muongo muongo sana?
Sasa kama mimi uongo wangu eti kwamba kusema mimi kuwa Mpemba, mimi baada ya kukaa nikajiona mimi hadhi yangu sasa kuzaliwa, yani wewe unajua kabisa kwamba wewe kustahili kunizaa mimi ujue. Wewe ni bahati mbaya. Nikajua kwamba hapa mimi nijiongeze mwenyewe. Unaona, nisende nchi za mbali wewe mpaka tu maji, unaelewa vizuri? Tena niwe Mpemba wa kusini, kusini nyanda za juu mpaka kusini nyanda za chini, unaelewa vizuri? Mimi ikabidi niwe Mpemba wa bara, nikajiandalia mwenyewe mazingira yangu ya Upemba, unaona? Hii ni mimi ujue, hebu niangalie, nendana kweli mimi kuwa na kabila lako wewe? Binkubwa ndo alikosea, na mimi sijajua binkubwa alikupendea nini. Hili swala mimi limenichanganya sana. Haki ya Mungu, yani imeninyima haki zangu za kimsingi kabisa. Mimi sio kuzaliwa na ngozi nyeusi mimi.
Alafu watu wanapambana wanaonekana wewe muongo muongo sana. Watu baadaye toka lini? Watu wameshakuwa nawe muongo muongo mpea mpea.
Uongo dawa, na uongo umeletwa ili tuutumie. Sasa mimi nisipokuwa muongo, uongo atautumia nani?
Haya, kazi hiyo kushoto. Kazi hiyo. Marahaba, vipi hali? Karibu. Nawe kaa huku chini.
Salama, salamu aleikum.
Safi mambo.
Karibuni.
Zema mbuzi ya mpaka kamfata mfugaji jijiji. Paka kamfata mfugaji.
Sasa mbona umehama kule bila kuniambia?
Weye ndio wa kwanza kuhama kabla ya kwangu mimi. Na ulipoka toka kule uliniaga wewe mie.
Sawa. Mimi kule niliondoka haraka haraka kwa sababu ya baba.
Mwanangu, samahani kidogo. Sio kutakuwa na maneno ya faragha kidogo. Sasa tuko chini muongee kidogo. Samahani.
Mimi nabaki hapa hapa. Mimi si nimekuja na mgeni.
Nyanyuka mgeni kana wewe, nyanyuka.
Ongea naye. Ongea naye sasa.
Ndio hivyo, kwa nini umeondoka bila kuniambia?
Wewe ndio wa kwanza kuondoka kule kabla ya kwangu mie. Na wala ulipoondoka wewe mie ukuniaga wala ukunipa taarifa ya kauli wala barua wala kumwagizia mtu.
Mme wangu. Baba Nisha. Njoo mme wangu.
Kuna nini tena jamani?
Nisha yupo.